Yaani sijui huwa imekaaje. Kwa mfano huu umetokea mtu umeachana na mtu fulani, yani alikuwa mpenzi wako, alikuwa ambaye mlikuwa mmefunga naye ndoa, mkaachana naye kabisa. Ukaenda kumtafuta mtu ambaye ulikuwa unaamini kwamba ndo ndoto yako, ulikuwa unaamini ndo mwenye hazi mwenzio, ukaenda kuishi naye, umeishi, baadaye miaka kadhaa unamtafuta tena ex wako ambaye uliachana naye, anakuwa mchepuko wako tena. Kwa nini yani? Huwa kinatokea kitu gani yani? Kwa nini usiendelee naye tu ambao ulikuwa unaona kwamba ni wa ndoto yako, mwenye hazi mwenzio, eh? Ukaendelea kuishi naye. Sasa huyu ex wako tena kuna kitu gani kipi ambacho kimeongezeka ambacho ukikiona mwanzo? Eh? Ulimwacha kwa sababu ya mapungufu haya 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 kuwa nayo. Leo tena umeshaenda kwa sehemu ambayo ulikuwa unaamini kwamba ni sehemu sahihi zaidi. Unaanza kumrudia tena ex wako tena ambao ulikuwa ushaachana naye. Kwa sababu gani ya sasa? Eh? Kwa sababu gani? Hebu naomba tusaidizane jamani. Au nyewe hiki kitu hakijawahi kuwatukuta? Mtu umeachana naye alafu baadaye anakuja kukupigia simu, "Nimekumisi sana." Yupo kwenye ndoa yake. Kashakuwa kwenye ndoa yake, "Nimekumisi sana yani." Tena alikuacha kwa dharau, kwa kejeli, kwa maneno machafu. Huwa kinatokea kitu gani yani?